Kwa majina mimi naitwa Josephat Fidel Siswai, katika taasisi hii ya Peerable Good Samaritan nasimama kama katibu na mkurugenzi wa operesheni za taasisi hii. Sisi Peerable Good Samaritan Tanzania Organization ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali kwa maana ya NGO, yani Non Government Organization. Tupo kwa ajili ya kutoa usaidizi wa gharama za kimatibabu kwa Watanzania wenye uhitaji. Tunasema hivyo kwa sababu tumeshakwisha kufanya utafiti wa kina, tukaona kunao Watanzania wengi wenye changamoto hiyo, lakini hawajui watapata vipi usaidizi. Mfano, kumekuwa na Watanzania ambao wao wanaugua, wanapata malazi, wanapata changamoto za afya, lakini hawajui ni namna gani wataweza kuzikabili gharama za kimatibabu. Jambo hilo linapelekea wengine kukata tamaa, lakini jambo hilo linapelekea wengine kutelekezwa hata na ndugu, jamaa na marafiki. Lakini jambo hilo hilo limekuwa likileta kama fursa kwa baadhi ya Watanzania ambao wana maradhi au magonjwa kuichukua kama ni sehemu ya wao kujipatia kipato. Nakuta mtu anazunguka na fomu ya uchangishaji, kweli anaugua, kweli ana maradhi, kweli ana shida, lakini anapopatiwa kile kiasi cha fedha kwa ajili ya kwenda kutatua changamoto hiyo, anakosa uaminifu wa yeye kuweza kufika katika vituo vya afya na kuweza kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo sisi tumekuja na suluhisho la hilo, na katika suluhisho hilo ambalo sisi Peerable Good Samaritan Tanzania Organization tumekuja nalo ni kuweza kuingia mtaani kuwasaka wenye uhitaji na pia vile vile kusaidia uwezeshaji wa gharama hizo za kimatibabu. Mfano, katika gharama hizo za kimatibabu zimegawanyika katika makundi kama mawili. Kuna wale wenye uhitaji ambao wao changamoto yao moja kwa moja ni fedha ndo ambayo imegharimu kushindwa kuhimili gharama za kimatibabu, kwamba unakuta mtu kweli anaugua, anaumwa, lakini hajui ni namna gani ataweza kukabili changamoto zake za afya. Mfano, mtu unakuta anatakiwa afanyiwe operesheni lakini anashindwa kwa sababu ya gharama za kifedha. Kwa hiyo anakuwa amekwama. Sisi tupo kumsaidia kupitia Charitable Fund kuweza kuwagusa Watanzania mmoja mmoja, kuweza kusaidia uwezeshaji wa kimatibabu. Lakini wapo wale wenye uhitaji wa vifaa ambavyo ni vinawasaidia. Mfano, unakuta mtu yeye ana changamoto ya uhitaji labda wa vifaa bandia, labda miguu na nini na vitu kama hivyo. Tupo kuwezesha, tupo kusaidia, lakini usaidizi wetu sisi ni usaidizi ambao tunahitaji kuungana mkono na Watanzania wenzetu kwa ajili ya kusaidiana kwa kuweza ku raise charitable fund kupitia mitandao ya kijamii, basi tutakuwa tumeshawafikia, tutakuwa tumeshawasaidia. Nia na dhamira yetu ni njema, kwa sababu wapo watu malazi yanarudisha ndoto zao nyuma, wapo watu malazi yanawafanya wakate tamaa ya maisha, na wapo watu malazi yanawasababisha hata familia zao ziparanganyike, kwa sababu unaweza kukuta mtu ana malazi anaugua, lakini mwisho wa siku watu wanaona kumgharamia, huenda wakafilisika, wabora wamtelekeze afe. Sasa sisi tumekuja na suluhisho la hilo, tunaomba Watanzania mtupokee, mtuunge mkono ili kusudi tuweze kusaidiana na kushikana pale ambapo pana shida na pale ambapo panao uhitaji. Cha kwanza, mpaka mtu anafikia kuwa confirmed ana uhitaji wa hali ya juu, huwa kuna nyaraka au vyeti vya hospitali. Cha kwanza sisi tutamuomba aweze kusubmit vyeti vya hospitali ambavyo ni physical evidence ya malazi, ambapo pia malazi yake yanaweza kuwa yameambatanishwa na barua ya daktari, lakini pia barua hiyo huwa inaelezea vile vile malazi kamili ni nini. Basi sisi tutafanya namna ya kuifikia ile hospitali, kufanya contact ili kuweza kufanya search ya kuweza kujua kweli huyu mtu alitibiwa hapa lini, gharama halisi ni ipi, kwa sababu huenda mtu akawasilisha documents zake, labda gharama aliyotibiwa aliyokuwa ametibiwa nayo mara ya mwisho ikawa sio ya sasa, kwa sababu labda imepita miezi 6, 7 au mwingine miezi 4, kwa sababu amekuwa anahangaika namna hiyo. Kwa sisi tutafanya search upya, tutajua kama gharama ile imepanda au gharama ile imeshuka. Tutakuja na kiwango kamili, tutawahabarisha Watanzania wenye nia na dhamira njema kupitia mitandao ya kijamii, tutafanya makusanyo pia. Tukishamaliza hapo, basi tuta approach hospitali ile ile, tutalipia kiasi kile na gharama zile. Yeye atakacho kwenda kupata pale ni huduma tu. Kuna wengine wamepata kweli ajali, wameumia, wengine wamekatika viungo mwilini mwao, wapo nyumbani.
Sisi mawasiliano yetu yapo. Kwa kuwa mawasiliano yapo, basi mtu anapotufahamisha sisi tunafanya jambo la heri kuweza kufika katika makazi ya huyo mtu, tunaweza kumuona, tunazungumza, tunamsikiliza, tunafuatilia gharama zake za matibabu na kujua namna ya kumsaidia. Tunapatikana Mwanza, mkoa wa Mwanza, wilaya ni ya Ilemela, kata ni Meko, mtaa wa Nundu. Tunapatikana mkabala na kanisa Katoliki la Nundu katika jengo la Peli Hotel. Namba zetu za simu ni 0688 98 77 65. Pia vile vile tunapatikana kwenye namba nyingine 0688 98 77 68. Pia katika kurasa za kijamii kwa maana ya Instagram tuna ukurasa wetu unaitwa Peerable Good Samaritan, lakini pia tuna ukurasa wetu katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambao yenyewe inatambulika kwa jina hilo hilo Peerable Good Samaritan Tanzania Organization. Pia tunapatikana katika mtandao wa Threads na yenyewe page yetu inafahamika kwa jina hilo hilo Peerable Good Samaritan Tanzania Organization. Lakini kwa kifupi pia huwa tunaitwa PGS.